Karibuni tena watoto, leo tutaenda kumwangalia huyu wanamwita siafu simba. Siafu simba, ushawahi kuona siafu anapaa? Ha? Utamuona hapa. Huyu siafu anakula sana siafu wenzake kabla hajaingia katika sehemu yake ili aweze kupaa, kuingia katika ile hali ambayo anaweza kupaa. Yeye kama unavyoona anaingia chini ya ardhi na kujifukia na baadaye kutega mtego. Siafu wengine wakiwa wanapita, anaweza kuwa anawasikia na kuwakamata, anawala anawala, na akimaliza anamtoa nje. Kama unavyoona anamtupa, anamtupa kama hivyo. Siafu huyu ni siafu mwenye nguvu sana. Siafu huyu nguvu zake zinatokana na ile makaya yake mawili ambayo anakuwa amekaa kwa hapo chini kwenye mbele ya mdomo wake. Makaya hayo yana uwezo wa kushika siafu mwingine kwa nguvu na kunyonya karibia kila kitu chake kilichokuwa ndani, na baadaye anamtupa kama unavyoona. Kama unavyomwona hapa, anakaa kwenye mayai, akimaliza anatoka nje, anajifungua mabawa yake kwa kufanya jambo, lakini wao sio, kwa sababu wao ni wazembe sana katika upande wa kuku na kwa spidi.
Wao ni wazembe katika mabawa yake, tumbo lake, anapitisha damu yake kwa karibu.
Hawa wakubwa, siafu hawa wakubwa wanaopaa, siafu simba, wao wanapaa. Tunaweza tukawafananisha sana na wale wanaitwa wadudu peremende, au tunaweza